Wa watu walio wafalme wa wafalme, je pendo kubwa ulilo nalo. Haleluya, haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu, e Mungu, e Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua, unapoimba hii wimbo ya wokovu inabidi ujitie katika roho, kwa sababu ni mahubiri makubwa. Amina. Na napenda muimbaji sana aseme napenda pendo kubwa, hili pendo, na hilo pendo ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameruhusu siku ya leo, mchana wa leo, tuonekane machoni pake ili tuweze kuzungumza mahali pake. Na acha Mungu akubariki wewe mama, wewe baba, wewe kaka na wewe dada ambaye umekubali kuacha vyote. Najua mashifti ni za mingi mahali hapa, lakini uliona kwanza utangulize kwanza mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki kwa hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninayo moyo wa shukrani vile vile kwa sababu Mungu ametusaidia kila leo anaendelea kuonesha upendo wake katikati yetu katika kanisa lake la Golgotha Grace Pentecostal Church. Haleluya.
Amen.
Inabidi tuweze kumpa shetani kila leo, kwa sababu ingawaje vita huku na kule, lakini Mungu anasimama na kuonekana mwaminifu. Na ndiyo maana usingeliogopa, kwa sababu ushindi ni wetu, na kama ushindi ni wetu hatuna cha kuogopa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watakuja kwa njia moja, lakini watasambaza kwa njia saba, kwa sababu tunamwamini yule ambaye alishinda. Na kama alishinda, ni sisi na sisi tufanye nini? Tushinde.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa majina mimi ni Pastor Ezechiel, na ukasabu jina la Pastor uite Ezechiel, sitakuazika. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Acha Mungu abariki baraza ambayo iliongozwa na Roho Mtakatifu ili inaweza kupangwa siku ya leo na kuweza kutoa neno la Mungu. Mungu awabariki wakaka na wadada, Mungu awabariki wamama ambao mnatukubali kila leo kusimama mbele na kuweza kutoa neno la Mungu.
Amen.
Nayo ni neema na kibali kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ninayo moyo wa shukrani vile vile kwa sababu Mungu anaenda kutenda makubwa, anaenda kuwabariki moja kwa moja na anaenda kuongeza kanisa lake. Haleluya.
Amen.
Usife moyo kwa sababu sisi ni jeshi kubwa na tayari Mungu ametuhifadhi. Haleluya.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja. Tulifunza kwa ajili ya imani kuna siku zilizopita, tukakwambia kwamba imani ndiyo funguo ya kila baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hiyo funguo inatusaidia sasa kufungua tu, lakini unaweza kufungua na hutaingia. Lakini kichwa yetu ya leo ama neno letu la leo litakuonesha ya kwamba unapokuwa na funguo umepewa mamlaka vile vile ya kufungua na kuingia ndani. Na unapoingia ndani unaingia na ujasiri bila woga wowote, kwa sababu wewe ni mtawala. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui tu kuna watu wako katikati yetu hapa. Kuna watu wako pamoja hapa. Kuna mtu anaweza kupepea na aseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Tuwe hapa nijisikie kuwa na furaha mbele za uso wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapa ndio fasi yetu ya kukulia chakula chetu. Mungu abariki waimbaji wetu. Haleluya.
Amen.
Mungu abariki kikundi ama kikundi kilichoongoza katika sifa na maabudu. Tumesikia kusifu na kuabudu mpaka mbingu zinasema kweli nina watu. Haleluya. Na kila mtu anajisikia kusifu.
Amen.
Unajua kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Haleluya.
Amen.
Tunaenda leo kwa haraka na utanisaidia ufungue masikio yako ama na ukuwe tayari, kwa sababu unajua neno la Mungu ni upanga ukati wao mgambo mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Labda nafasi moja utabarikiwa, nafasi ingine utakwazika, lakini nakujua kwamba mchana wa leo utabarikiwa.
Amen.
Haleluya. Na tutagusia, Mungu ameruhusu tugusie leo kichwa cha neno inayosema upendo wa kweli ni matendo. Haleluya. Upendo wa kweli ni matendo. Angalia pembeni yako, umwangalie, kwambie umwambie kitu. Angalia pembeni yako. Haleluya.
Amen.
Na tusingeliacha biti wazi, tuendelee kubiti, tusio wapendo, tukuwa naogopana. Haleluya.
Amen.
Tukunajisikia kusogeleana, Tukunasikia kukua pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa hakuna karuo ama hakuna sumu yoyote kuogopa mwenzako, na sisi watu tunaangara, tunatakata sie bote. Usiogope mwenzako aseme atakuchafula. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusikie kuikala pamoja, wenye watakuja nyuma wakie vitu vya nyuma, lakini sisi tulikuwa mbele tuikala kwa vitu vya mbele. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisema angalia pembeni yako. Amen. Angalia pembeni yako. Unajua tu kuna shida sana kwa sababu sana kuambia angalia pembeni yako, unakuwa kuna mwangaza mwako kuna mbeula. Mkanisa kuna beula mwenzako, si ni shida? Haleluya.
Amen.
Sasa ukishabeula mwenzako mkanisa, sasa nje itakuwa namna gani na nyumbani itakuwa namna gani? Mungu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuko mwingine anaangalia mwenzake kuliko amchekee, iko afunga tu sura. Mshakuwa maboxer.
Amen.
Na mkanisa mko naonyesha masura za kazi. Ulala makampani kama alikuebesha makarto masaki ukabeba, sasa unafika hapa kuliko ufurahi unaweza funga na sura. Angalia pembeni yako. Haleluya. Umwambie unapendeza.
Unapendeza.
Haleluya.
Unapendeza.
Haleluya. Na wao pembeni yako wanaambia na umwambie kweli. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umhakikishia kwamba anapendeza. Ndani ya Yesu napendeza tena zaidi na zaidi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama kuko watu wakiana ni mwi kanisa. Haleluya.
Amen.
Kama kuko badada ba bien ni mwi kanisa.
Amen.
Kama kuko bakaka ba bien ni mwi kanisa.
Amen. Amen.
Kuko bakaka hapa?
Tuko.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Ninapenda zaidi sana wakaka mashujaa.
Amen. Amen.
Wadada tuko? Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Kama kuna wadada wa kiana ni mwi kanisa ya Golgotha.
Amen. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama kuna wababa wazuri, kama kuna wababa wazuri, atutembee dunia yote mzima, hautapata nafasi wako hapa hapa. Mtumishi Reda sana nasema uongo. Haleluya.
Amen.
Mchungaji nimekosea? Kama kuko wazuri wa baba wazuri bako hapa. Haleluya.
Amen.
Mimi najua kwa mama anasema sasa, Tunaangalia mwenzako unamwambia, na wewe unakuwa mzuri. Mungu asaidie sana.
Amen.
Au tunaangalia bibi yako unasema, tunasema tu lakini unajijua. Tunajuana. Amina.
Amen.
Unajua tunafanya kunyumba mimi na wewe.
Amen.
Mshambre mimi unajua pia tunafanyaka. Haleluya.
Amen.
Njoo kunaangalia nakwambia angalia mwenzako, kisha unamwangalia na kipeo sasa nilijua ni kazi tu nikuangalia, nisingekuangalia. Haleluya.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Hakuna watu wazuri kama nyinyi. Tutazungumza leo kwa ajili ya upendo wa kweli, na upendo wa kweli ni matendo.
Amen.
Utanisaidia. Utasimama, tutakusoma neno la Mungu, na nitaomba msomaji wetu awe haraka, awe tayari kuweza kukanyaga mafuta ili kukomboa muda wetu. Somo letu la kwanza, Tunda kusoma katika Injili ya Yohana sura yake ya 3 na mstari wake wa 16, na mwingine atatusaidia akitayarisha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 44 hadi mstari wa 45.
Tunasoma Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Aha. Baba yangu uko msomaji mzuri sana. Napenda hii andiko uende nalo pole pole. Liingie. Juko wengine wanaanza kuirecite saa vile tu ni recitation tu, lakini acha ili andiko kila mmoja alisikie liingie ndani yake. Twende papa. Ile mstari inasema nini?
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Ah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie, ili yule atakayemwamini huyo mwana wa pekee asipotee, bali awe na uzima wa milele. Matendo ya Mitume 2:44 na 45. Tusikie bila tuambia nini? Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 44, sura yake ya pili 44 na mstari wa 45 inasema hivi: na wote walioamini walikuwa mahali pamoja,
ndiyo sura yake ya 2. Inasema nini? Twende pole pole. Na wote walioamini walikuwa wapi?
mahali pamoja,
Walikuwa mahali pamoja.
na kuwa na vitu vyote shirika,
Na kuwa na nini? Na vitu vyote shirika.
wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Soma 16.
Na siku zote kwa moyo mmoja,
Na siku zote kwa moyo mmoja
kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu,
walidumu ndani ya hekalu,
wakimega mkate nyumba, nyumba kwa nyumba,
wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Aha.
na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe,
47.
wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Rudilia pale ile mstari wa 17. Rudilia mstari wa 17.
17 inasema wakimsifu Mungu
Aha. Wakimsifu Mungu, jambo la kwanza,
na kuwapendeza watu wote.
na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliookoka. Amen.
Amen. Kaa katika jina la Yesu.
Amen.
Wa milele Mungu Baba yetu, muda ni wako Baba, acha tupotee ili uwe Roho Mtakatifu ufanye kazi. Bwana, acha hizi mioyo mikononi mwako, we mwenyewe ushughulike. Mwamba, neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako ni afya, neno lako ni upendo. Leo neno lako ni amani, neno lako ni furaha, na unaweza. Nayo omba sasa, e Mungu, tembee ndani ya mkutano, na moyo ungelikuwa mgumu, acha ufungue na upokee katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesoma andiko mbili na hizo andiko ziko katika Agano Jipya ambalo ni agano sisi Tulikia kufunuliwa na mkombozi wetu Yesu Kristo, na wakati alipojifunua kwetu kama vile sadaka ya kuteketezwa, alionesha kwanza upendo wake. Lakini ingawaje tunazungumza kwa ajili ya Agano Jipya, lakini tukwambia kwamba tunapozungumza kwa ajili ya upendo wa kweli, upendo ulianza wakati gani? Upendo ulianza katika mwanzo ya kuumba. Hapo Mungu akaona si vema. Biblia inasema aseme, ukasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza ukaanzia mstari wake wa 4, utasikia Biblia inasema aseme Mungu akaona ni vema alipoiumba nuru, aseme akasema akaona kwamba ni nuru ni vema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hauwezi kutamka kitu ya kwamba ni chema kama haukipendi. Jina la Bwana libarikiwe. Na upendo wetu unaanzia hapo. Wakati Mungu alipoanza kuumba, na alipoanza kuumba, shabaha yake ya kuumba ni kusudi maisha yetu sisi wanadamu ambao utakaotoa uhai wetu, utakaopata kutoa maisha yetu kwa ajili yake, kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, aseme tuwe na raha ya milele.
Amen.
Hata tungelikuwa hapa chini ya jua. Na hiyo napenda kukosoa hiyo kwa kidogo. Mpendwa, sisi ambao tuliomwamini Yesu Kristo, sisi ni matajiri. Sisi ni watu ambao tunapaswa kuishi maisha ya raha, maisha ya amani, ingawaje misukosuko, ingawaje shida na matatizo, lakini tunajua kwamba sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, sisi ni washindi. Na Biblia tuambia kwamba huyo Mungu ambaye alituita ni tajiri na utajiri wake hauna mwisho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka kuondoa ile ya kusema ya kwamba ulipomwamini Yesu inakuwa ni maisha tu ya ole, maisha ya umaskini. Tutakukemea na ukimbiza mbali, kwa sababu Yesu ye mwenyewe alipojichagulia mitume, hakuna mtume hata mmoja ambaye Yesu alichagua aliyekuwa maskini.
Amen.
Haleluya. Yesu alichagulia mitume ambao walikuwa wana pesa, walikuwa wana makazi, walikuwa wana heshima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Ni kusema wakati umekuwa Mkristo, ujifunze kutumika na kutumika zaidi na zaidi ili ukuwe na pesa. Kanisa la Mungu ni mahali ambapo watu wanakimbilia na watu wanapata msaada. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na alipoumba mwanadamu, Mungu akaona ni vema. Na alipoona ni vema, lakini wakati Mungu aliumba mwanaume akampatia vyote, kwa sababu Mungu alikuwa katika upendo wake aliumba vyote ambavyo katika dunia yote, na baadaye akamuumba mwanaume, akamuumba mwanadamu kusudi avitawale. Mungu asaidie sana.
Amen.
Na Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake wa 8, Mungu akasema si vema mtu akae peke yake. Haleluya.
Amen.
Nitamfanyizia msaidizi. Na hapo Mungu alipiga mwanaume usingizi kusudi asijue kitu ambacho kitakachoendelea. Na katika hiyo usingizi Mungu alimtoa mwanamke katika mbavu za mwanaume. Haleluya. Na ndiposa ninapoona mahali hapo, ninaposoma katika kitabu cha Mwanzo, ninagundua ya kwamba ingawaje tunajipiga kifua sisi wanaume ya kwamba tuna nguvu, lakini wapendwa, aba mama wanakuwa na nguvu ya gharama. Haleluya. Juu kwanza shie bali tuvunja kwanza mbavu.
Amen.
Na watu kuvunja mbavu ndio akabitoshaka dongo wakamataka vingine vyote. Hata kulikuwa sekre bakaipatiaka mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Na uangali yake wakati katika hii maisha yetu ya kimwili unaweza kuitwa mwanaume wakati umekuwa na mwanamke.
Amen.
Hata ukuwe na mali ya aina gani, kama hujakuwa na mwanamke bana kuitaka uko irresponsible. Ni kweli ni bongo?
Ukuwe na pesa za aina gani, hata ukuwe na mali ya aina gani, lakini kama hauna mwanamke bana kuitaka uko irresponsible. Hata haunani haukosake watu, lakini kama hauna mwanamke unakuwa uko irresponsible. Bakaka tuko?
Ndio.
Badada tuko? Mwe mwende na maisha tu ya usimbi tu, mbinguni hamuingii. Haleluya.
Amen.
Mbinguni hamuingii kwa sababu Mungu alisema si vema mtu akae peke yake, na utaenda kaa peke yako mbinguni hauingii, hauna upendo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na katika Injili Mungu anatuonesha upendo wa kweli. Injili ya Yohana sura ya 16. Na tunapozungumzia kuhusu upendo wa kweli, ni kusema kuna upendo vile vile hapo wa kweli, kuna upendo wa bongo. Kama kuna kweli, maana vile vile kuna upendo wa bongo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa midomo unaonyesha kwamba unanipenda, lakini ndani ya moyo wako ninapokuona unayonitendea, hakika hata mwanao kuona sema aseme hata huyu ni mnafiki. Mungu asaidie sana. Lakini Mungu mwenye pendo kubwa aseme, kwa maana jinsi alivyoupenda ulimwengu akamtoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasema upendo wa kweli nini? Ni matendo. Mungu akamtoa. Haleluya. Ilikuwa kwanza ndani yake hiyo upendo. Unajua wengine wanapopana madefinition ya upendo wanajaribu jaribu kuongea, lakini upendo ni hali ya kukua, hali ya kuwa na mwingine, na unajisikia kumsogelea, unajisikia kumpatia nafasi bila nani yoyote, donc bila interet yoyote ama bila mawazo yoyote, lakini kwa sababu iko ndani yako unajisikia tu kumupenda, na unapojisikia kumupenda haunani, hakuna jambo lolote inakushurutisha kusudi uweze kumpenda. Na hiyo ndio upendo wa kweli. Mungu hakushurutisha na kitu chochote, lakini alijisikia ndani yake ile upendo ikue, na akapenda kuhakikisha hiyo upendo kupitia matendo. Aseme akamtoa mwana wake wa pekee ili kusudi yule atakayeamini ule mwana awe na uzima wa milele. Haleluya! Ni kusema wapendwa, sisi ambao tuliomwamini Yesu Kristo kama vile Bwana Mwokozi wa maisha yetu, sisi tuna uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Lakini kama na sisi tutafanya vile vile yule aliyetuumba alifanya, kama jinsi alitupenda, inabidi na sisi vile vile tuweze kupenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tutenda kusoma, tutenda kutembea mbio mbio kwa uharaka, tuweze kukomboa muda kuhusu neno letu la leo. Tukasema ya kwamba kuna aina mbili ya upendo. Upendo wa kweli ambao tutagusia zaidi leo, na upendo wa unafiki ama upendo wa bongo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tumezungumzia zaidi kuhusu hiyo jambo la upendo, upendo wa kweli. Ndio tunapenda wapendwa leo tugusie zaidi, tujue hiyo upendo wa kweli ni nini. Na wewe ambaye uko mahali hapa, uchunguze moyo wako, uangalie kwa kweli hii upendo yenye niko nayo ni ya kweli au ni ya bongo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Baba, wewe ambaye uko katikati yetu, mama uko ambaye uko katikati yetu, yule ambaye anayetufuata mahali popote, wana kama vile wakaka, tunapogusia upendo, najua watu wengi walisema hapo hii ni amuru. Haleluya. Mhubiri atagusia amuru leo, na sisi tunda tusikie, labda na sisi tutakuwa napendana. Haleluya. Hatuja kuwafunza mapenzi, lakini tumekuja kuwafunza upendo wa Yesu Kristo. Tumekuja kuwafunza upendo katika ndugu, upendo katika jamaa, upendo katikati ya mume na mke, upendo katikati ya baba na mama, upendo ya mtoto na mzazi, kwa sababu tunamwamini yule baba ambaye alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na katika mambo yote tunapogusia kwanza hiyo upendo wa kweli, tumeona ya kwamba upendo wa kweli bila kuenda kuume na kushoto, upendo wa kweli ni Yesu Kristo peke yake. Kwa sababu kwa hiyo upendo alitoa gharama, hakuhitaji malipo yoyote, lakini kwa sababu alijisikia ndani yake na aliona namna gani tulikuwa tumeteswa, tulikuwa tumeonewa, tulikuwa tumesarauliwa, tulikuwa hatufai, tulikuwa hatuko kitu, ndiposa akaacha kiti chake cha enzi kwa ajili ya upendo, na akapenda sasa kupitia hiyo upendo aioneshe katika matendo. Ndiposa alishuka, na aliposhuka kwetu atusaidie, lakini sisi ambao alikuja kusaidia na sisi tena wale wale ambao watu walimsulubisha Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu upendo wake haukukuwa na shuti yoyote, ilibidi avumilie na aioneshe hata mpaka kwenye msalaba, akakubali kuvaa uchi. Sijue mzazi gani ambaye anaweza kubali kutoa uhai wake kwa ajili ya mtoto ambaye alizaa. Hajawahi kuwa na hata kuwaka. Lakini huyu Yesu tunayemhubiri leo, huyu Yesu amefanya na mimi nisimame mbele ya watu na nizungumze. Mimi mtu ambaye nilikuwa sifai, mimi mwenye nilikuwa mbali na upendo wake, lakini alijisikia akanionea huruma, akanitoa Lodeba. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, kila mtu ana historia yake. Kila mtu ana mahali alitoka. Kila mtu iko na pase yake. Lakini nikwambia kwamba mimi nitamhubiri Yesu Kristo hadi mimi nitakapotoa pumzi ya mwisho. Nitamhubiri huyu Yesu, na nitamhubiri si kwa sababu kuna watu wananisukuma, lakini kwa sababu nina moyo wa shukrani.
Amen kubwa.
Kuna mahali huyu Yesu amenitoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yangu kwa kweli, siku zilizopita, miaka iliyopita, haikukuwa maisha ambayo kumpendeza Kristo. Mimi nilikuwa Lodeba, nilikuwa mbali na Yesu, lakini akanipenda kwa pendo ya kweli, akanijia, akanikomboa na kuniita mwana wake. Na leo nimesimama nishuhudie hiyo upendo ya kweli ya Yesu Kristo, upendo ya ina unafiki, upendo ambao inavumilia yote, inasamini yote, inasamehe yote, upendo wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ni sherti wapendwa, sisi ambao tumemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumuhubiri, tumtangaze, sio kanisani tu, lakini nyumbani mwetu, makazini mwetu, matendo yetu, mwenendo yetu ioneshe ya kwamba kweli tuna upendo wa Yesu Kristo. Huyo Yesu anatembea ndani yetu, hata tulale, hata tuamke, hata tukue katika mazingira mbalimbali, lakini picha ya Yesu inaendelea kuonekana ndani yetu. Hiyo upendo wake wa kweli inaendelea kuonekana ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Akaacha utukufu wake akakuja kwetu, na alipokuja kwetu, lakini sisi ambao alioonea huruma tukamsulubisha. Lakini Yesu hakujali ile, kwa sababu alikuwa amekuwa determine kumkomboa mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Na Yesu alikuja, alikubali madharau yote, alikubali matusi yote, alikubali machafuko yote, alikubali laana zote, ili mimi na wewe tukombolewe, ili mimi na wewe tulikuwa mbali atupatanishe.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukianza kuangaliana wapendwa, na tuambiane kila mtu kwenye alitokea kuvilaje yake ama pase yake, hakuna mtu katikati yetu mwangejiwaka mwingine. Mungu asaidie sana.
Amen.
Amen.
Lakini kwa huyo upendo wa Yesu Kristo, upendo wa kweli, akaziacha mbingu, akakubali kifo cha laana msalabani, akasema Baba uwasamehe. Haleluya.
Amen.
Baba uwasamehe. Na hapo ndio aliweza kuhakikisha huyo upendo wetu, upendo wake wa kweli kwa ajili yetu, kwa sababu kwa kweli hangelikuwa na upendo wa kweli angelisema, angalia kisema ananipika Mungu, nami narudia na vyangu vyote. Mungu asaidie sana.
Amen.
Akisema mimi narudia na vyangu vyote, kwa sababu aendelee na ile machafuko yao, waendelee na ile shida zao, waendelee na matatizo yao, lakini kwa sababu alikuja na nia nzuri, alikuja amefunga yote, amejua kwamba jambo la kwanza ni msamaha tu. Haleluya.
Amen.
Akatusamehe dhambi zetu zote na akatuita watoto wake. Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aseme kama kitu tunasema upendo wa Yesu alipokusanya wanafunzi wake, na ingine upendo ya kweli ni wakati Yesu anaanza kujitayarisha na kuonesha mitume yake namna gani alikuja na kutoa uzima wake. Ilibidi aanze kuonesha katika matendo ambayo watakayoifanya. Wewe ambaye kwa kiongozi utaishi maisha gani kusudi wapendeze wanadamu? Lakini gawaja wanadamu waweze kupenda, lakini mbingu utakafanya hiyo tendo, mbingu itasema ya kwamba kwenda mtu. Haleluya. Mathayo 7 sura yake ya 5, Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu alikuwa ameketi mezani na wanafunzi wake walikuwa wakikula chakula. Unajua, niliposoma hii andiko, kila mara ninapoisoma natafakari huyu Yesu, huyu Mungu, huyu muumba, lakini aliacha vyote, hakujali cheo alikuwa nacho, hakujali ukubwa alikuwa nao, aseme alikusanya mitume wake ili aweze kuonesha mapendo ya kweli kupitia matendo. Aseme walikala mezani pamoja na wakotumia chakula fasi moja. Mungu asaidie sana.
Amen.
Haiko tena ya leo. Ukishoitwa tu mchungaji tu, make baanze kutilia viti na kuikalia watu yulu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Juu onesha kwamba wewe njoko kutoka. Yesu alikala pamoja mezani moja, walikusanyika. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na kwa nini Yesu alionyesha hiyo? Alionyesha ni alama kubwa ya kuinuliwa, alama kubwa ya baraka ni kujua kushuka. Haleluya.
Amen.
Kama utajua kunyenyekea, ukamate mwingine bora kuliko wewe, ujue ya kwamba nyinyi wote ni mmoja na mshiriki pamoja, baraka ni haki yako. Yesu akakaa pamoja na mitume, aseme kwenye meza moja wakala chakula. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na baada ya kula chakula, Yesu alionyesha alama ya umoja. Mungu asaidie sana.
Amen.
Na jambo la pili, wapendwa, katika hiyo hali tu walipomaliza kula, Yesu akatoka akaenda kamata base ya maji na akaisumia kake, akaifunga mkiuno, akasutama, akaanza kunawisha mitume yake miguu. Sijue mchungaji gani yule ambaye atakayeona mshiriki wake amelemewa, amegonjwa, na akuwa kwanza kumunyangula, amwambie kweli, nimeona umejinyambia, na acha basi kwa upendo wa Yesu Kristo nitoshe kwanza hii pantalo, ama mama mchungaji amtoshe kwanza mama ile jipa au kikwembe alishanyambia ndani, na amsaidie katika hiyo upendo, ashuke tu, ajinyime na aseme kweli, huyu mama amesumbuka, huyu baba amesumbuka, na inabidi kwanza nitoe kwanza hiyo vazi yangu ya kichungaji, nitoe hiyo vazi yangu ya mama mchungaji, ya mama pasteur, ya mama evangeliste, na nionyeshe kwanza hiyo upendo. Yesu akaosha wanafunzi wake miguu. Mapendo ya kweli ni matendo. Haleluya.
Na hiyo upendo wa kweli ambaye ni Yesu Kristo alionyesha kwa kupitia matendo, wakati alijua kunyenyekea chini ya wanafunzi wake. Na jambo la pili, Yesu hakunyenyekea tu kwenye meza, lakini vile vile alishuka akawaosha miguu wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Na baadaye akaambia, fanyeni hivi kwa kufanya nini? Kwa kunikumbuka. Mungu asaidie sana.
Amen.
Tunapogusia hili jambo la mezani, wapendwa, tumeona sisi ambao tunaoita Wakristo leo tunajiita wa Pentecost, lakini mara ngapi tunatia mpaka uadui, tunatia hata matengano ndani ya majamii zetu, tunatia matengano ndani ya maunyumba wetu. Haleluya, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Baba hawezi kuwa na watoto wake, inakuwa ni ukosefu wa adabu. Mama hawezi kala meza moja na bwana yake, inakuwa ni ukosefu wa adabu. Na mpaka za kushimanga, wewe ni ukoo wako, haujui kama niko mchungaji. Njoni. Unashinda Yesu. Haleluya.
Amen.
Unaanza kuwa na kiburi wewe. Mimi niko mamako, juu niko na maziwa, niko na maziwa, ndio unataka nidharau. Njoo nini? Haleluya.
Amen.
Yesu alishuka. Kama Yesu alishuka, juu ya nini na wewe mama usishuke mbele ya mtoto wako? Na wakati mtoto ataona hali mnayoishi, nasema kwa kweli hawa wazazi wana nani? Wana tabia nzuri ya kuiga. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kurumunyumba mushakuwa meza ya watoto na meza ya wazazi, na tunajiita wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu alikaa mezani pamoja na wanafunzi wake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Niwaambie jambo moja wapendwa. Unajua leo mabunyumba mingi ya Wakristo inaharibika. Niseme au nisiseme?
Sema.
Mbona papa mnanyamaza kusema?
Sema.
Niseme au nisiseme?
Sema.
Leo tuna Mungu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Usijali nitasema.
Sema.
Unajua leo kanisa la Mungu, leo Wakristo wanakuwa kama kurudia nyuma, ni kwa sababu tumeacha neno la Mungu na tumefata matendo ya dunia kuliko tufanye yale ambaye aliyetukomboa alituahidi tufanye, tunataka kuiga dunia.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yesu wakati alikuwa hapa chini ya jua, wakati yote alikuwa na mitume zake. Na hiyo ni alama ya kutuonyesha kwamba wakati wote tunapaswa kuwa umoja. Tunapokuwa umoja ndipo tunakuwa na nguvu. Kama hatuko pamoja, wapendwa, tutaonewa na tutadharauliwa, tutashambuliwa na tutaweza kujidefend. Lakini kama tutakuwa pamoja, tutakuwa na nguvu. Watakuwa na neno moja, tutakuwa na utofauti na adui ataogopa kwa sababu atajiuliza anzie wapi.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tuko naona ya kwamba katika makanisa tunajiita wa Kristo, tunajiita wafuasi wa Yesu Kristo, lakini kwa sababu hii ni grace ama ni Golgotha, ingine ni zehebu gani, ingine ni zehebu gani, tunaanza vita, tunaanza kupigana, tunaanza kulumana na tunajiita wa Kristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yesu alikuwa na mitume 12, lakini kila mitume alienda na kutia kikundi kwa sababu wote walikuwa na misio moja, kuhubiri Yesu Kristo na kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, na katika nini? Katika upendo.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tuache kwanza makanisa, tuingie kwanza katika manyumba yetu. Wapendwa, tuambiane kweli. Haleluya.
Amen.
Unajua mara mingi kama leo tuko naona watoto wetu wanaanza kuwayawaya, tujiangalie kwa sisi wazazi. Kwa kweli eske sisi wazazi tuna hiyo upendo wa kweli ndani ya manyumba zetu? Au ni kwa midomo tu? Mungu asaidie sana. Uko mwanaume Saul kwenda mchumbia mke wako, ulikuwa unajifanya saa mtakatifu. Unashuka na mecho mpaka inaanza fungana, sasa unaanza kuangalia bigarama. Na wanajua kama watu wote wa mzuri au baba pole hakuna sawa wewe.
Mesa alipofika tu munyumba tu na kutembea na unajua kwa mtu anashangazaka sana. Yesu hakuna siku aliachaka mitume yake, alikuwa anatembea pamoja na baba. Lakini wewe tu unaoa na kutembea na bwana yako inaanza kuwa ni problem. Na utembee na bibi yako inaanza kuwa ni problem. Na utasema mimi nakupendaka. Upendo gani? Haleluya. Uko asikilia kitu yako haya. Mungu asaidie sana.
Amen.
Upendo wa kweli ni matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa mpole sasa uko unaenda kuchumbia. Lakini sasa ulifika tu ushajifanya kasimba. Kasimba ka kidogo mnyumba. Haleluya.
Amen.
Unaweza jifanya simba, lakini kuna muda ambao ule mwenye unajifanya ako juu ama unajifanya kanani kambuzi mbele yake. Sana atasimama, atakuja karibu simba wa nguvu kushinda. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Upendo wa kweli sio kanisani tu. Upendo wa kweli ni mahali pote, ndani ya yote na katika yote.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Upendo wa kweli, mulikuwa marafiki, mnaambiana kweli wakati mulikuwa myapata kazi, lakini ulipopata kazi unaanza kutombokeza tu munyumba tu kidogo, ushatomboka tu. Mungu asaidie sana. Baba fulani, Baba Justin, sasa mbona ulipokea, mbona desmene, mbona sikula hata sheki? Zinakuona ni zako au ni zangu? Unaona kitu zinakuwa na kiburi sana. Ushakuwa mkosa adabu. Papa, si ushuke. Haleluya.
Amen.
Upendo wa kweli ni matendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na utaona ya kwamba hiyo imeleta shida na hata injili imeshindwa kuhubiriwa kwa sababu sisi tumeacha yaliyo kweli na tumepanda kuiga yaliyokuwa uchafu. Mungu atusaidie sana. Wakati tumekuwa na Yesu ndani yetu, ndani ya mambo yetu ni kweli, na katika maisha yetu ni kweli, katika jamii zetu ni kweli, na katika yote tunayoifanya, katika mazingira yetu yote nini ni kweli. Mungu atusaidie sana. Yesu wakati anawaandaa wanafunzi wake, anawaosha miguu, alikuwa iko na waandaa na kuonesha kwamba kwa muda kitambo atakuwa haiko tena pamoja na wao, atakuwa ameenda, lakini atakuwa amewachia mbegu gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na alipokusanya pamoja, aseme walimega mkate na divai. Na divai walimega mkate na mvinyo. Si ndio Swahili safi hiyo? Na mvinyo. Haleluya.
Amen.
Na walikuwa wakila, Yesu akawaambia, hii ni mwili yangu itakayotolewa kwa ajili yenu, kwa ondoleo ya nini? Kwa ondoleo ya dhambi zenu. Kisha akawapatia, wakachangia mkate moja, walichangia. Na walipochangia ndiposa akasema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na hii ilikuwa aseme kila siku wanapaswa kufanya hivi kwa kukumbuka nguvu au kumbuka ile presence ya Yesu Kristo katikati yao. Vile vile akamata mvinyo akaibariki, na alipoibariki akamwambia, hii ndio ni damu yangu. Iko naonyesha njia gani atapitia. Juu Yesu yeye mwenyewe katika mwili, wapendwa, Yesu naye aliogopaka. Haleluya.
Amen.
Ni maandiko, mimi hakuna Biblia natunga. Kuna makati Yesu aliogopa na akakimbiaka. Haleluya. Akagopa sawa, alikuwa mwatake Bayahudi walikuwa kumwatake msinagogi. Yesu akasema tena njoo huyu. Tena kuna sema wewe ni mfalme. Yesu akasema maanjo tumkamata. Yesu akakwepaka. Yesu akadevie juu ya ndani ya mwili. Yesu akapiga kwanza jamais. Hapa kikombe kia enea. Mungu asaidie sana. Sana kwa ilikuwa ni mfereji, ilikuwa ni nani shimo, juu ilikuwa ni mititi ya watu, asema Yesu akakwepa. Lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu tu, alikuwa na uweza yote. Mungu atusaidie sana. Tuko tunazungumza kwa ajili ya upendo. Ingawaje ile yote Yesu alipitia ndani, lakini hakuogopa ama hakukatia munjia, lakini ilibidi afikie mwisho yake, na mwisho yake ilikuwa ni kutukomboa sisi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na Yesu alipo ama kuwatayarisha mitume zake Namna gani atakufa na kifo cha aina gani atakufa, na ingawaje Yesu anaweza kufa, isingelikuwa ndio wakati ya kuweza kugabulana, hapana, lakini iwe ni wakati sasa ya kuweza kudumu pamoja. Na hapa katika Injili ama katika Matendo ya Mitume, huyu Mtume Paulo anatuonesha namna gani sasa Injili kisha Yesu kwenda, hiyo upendo ya kweli aliyowafundisha ilizaa matunda ama haikuzaa matunda. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana katika Injili ama katika Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa 4 ama wa 14, ni hapo sasa iko natuonesha hali ya watumishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watumishi waliishi namna gani Yesu alipopanda mbinguni? Biblia yangu iko nasema aseme mstari wa aseme na wote walioamini, tafadhali, yes, walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote kwa ushirika. Mungu asaidie sana.
Amen.
Mpendwa, upendo wa kweli ni matendo. Haijumlishe nini, haituambii ukweli wa namna gani, hata useme kwa lugha kwanza nani Paulo tena katika Wakorinto wa kwanza na sura ya 13 ukaanzia mstari wa 4 anasema juu ya ile upendo ama matunda ya mapendo. Utaijua namna gani upendo? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aseme wote walioamini, sisi ambao tuko wa Kristo, mitume wote walikuwa pamoja, tena kwa nini? Kwa umoja, na walikuwa katika ushirika wakigawa vitu vyote. Wape tuulizane kwanza, tokea we unaokoka, unamwamini Yesu, tuambiane kweli, tuambiane tu kweli, tokea unaokoka, nani ndio ulishafanyizia mema? Nani ndio ulishagabulia kitu? Na kila mtu anasema mimi nishafanya, lakini roho yako temwe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Waliishi pamoja, waligawa vitu kwa nini? Kwa ushirika. Matendo inayoonesha upendo wa kweli. Upendo wa kweli sio kwa midomo tu, lakini katika matendo yetu tuoneshe ya kwamba tuko umoja katika ulimwengu, na dunia inasema kwamba hawa watu wanapendana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ase wakiuza mali zao, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Mungu asaidie sana.
Amen.
Hii makati ya mitume ndani ya kanisa hakukuwa maskini, na kila yoyote mwenye alikuwa ameonekana kukuwa chini, Biblia iko wazi ya kwamba ilibidi waoneshe kwa katika ulimwengu ya kwamba Yesu alipowaachia aliwaachia desturi fulani, na aseme hawakupenda waoneshe udhaifu wa mtu katikati yao kwa mataifa, hapana. Lakini waliona ya kwamba kama kuna mtu aliyekuwa hana kitu, aliyekuwa na haja hana kitu, aseme walikamata mpaka na manyumba wanauzisha, mpaka na mavazi. Kama ulikuwa na gari unaiuzisha juu kusudi basi fukuze eradi munyumba. Tumesema eradi mimi nimepata problem, na kwa hii problem tunaingia pamoja mkanisa, tunasema Bwana, mie niko na gari yangu, niko tayari kwa kuiuzisha. Juu ya nini? Juu asifukuze eradi munyumba. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sijue upendo tena ama Mkristo gani anaweza kujitoa kwa ajili ya mwenzake makati hii. Haleluya. Au tumekuwa Wakristo ambao tutakapoona wenzetu anasumbuka tunapiga mikono. Asa atakoma kwanza. Alikuwa amepanda sana, alikuwa amejinua sana. Na hiyo ni unafiki na mbingu hatuendi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Walikuwa pamoja tena kwa umoja, walikuwa wakigawa vitu vyao, aseme na wanauzisha vyote walikuwa navyo kusudi waweze kusaidia wale ambao walikuwa hawajiwezi. Upendo Yesu aliowaachia wanaitia katika matendo, na aseme walipokuwa nafanya ile kitendo, mataifa walipowaona walikuja kwao wakasema, kweli hatujawahi kuona na jambo kama na hii. Siku moja tu 3000 personnes ikaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Siku moja tu 3000 personnes ikaokoka.
Amen.
Sasa ile miaka yote kulikuwa nini? Mungu atusaidie sana. Na Yesu alipofufuka hakuachia pale, alikuja ili ahakikishe upendo ambao walipanda ndani yao. Alipokuja kwa mitume akamwambia, amri kubwa nawaachia. Yohana 13:34 anawaambia aseme, amri kubwa nawaachia, mupendane kama nilivyowapenda mimi, nanyi mupendane vivi hivyo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Yesu akajumlisha tena, na wakati alipokuja kwa mitume yake, na katika Yohana ukasoma waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wake wa pili, waraka wake wa tatu, Yesu anajionyesha ama Yohana iko nashuhudia upendo wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, na hakuna upendo wa kweli kama hatuishi katika matendo. Ndio maana wapendwa katika Kristo, ingelikuwa vizuri maisha yetu, wewe ambaye unasikia leo, wewe ambaye umekuwa na roho ingine, umekuwa na roho ya chuki, uko na roho sijui na roho gani, lakini ingelikuwa mzuri uweze kukamata uamuzi wako tena na kusimama uangalie katika maisha yangu mahali gani nimetembea, ingawaje nasema na upendo, eka kweli kweli na upendo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na katika hii tunaenda kumaliza, na nisingelipenda nimalize bila kupatia hii andiko. Haleluya.
Amen.
Msomaji anasomea katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na tuanzia kwa mstari wake wa 4 mpaka mstari wake wa 7. Twende karibu na hilo ndilo andiko utamalizia ako, na ingine andiko utasomea nyumbani.
Amen.
Tunaenda haraka. Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 7.
4 hadi 7 inasema hivi:
Inasema nini?
upendo huvumilia,
Haleluya.
hufadhili.
Twende pole pole. Upendo wa kweli unapokuingiza katika matendo, jambo la kwanza utajua kwamba kwa kweli una Kristo ndani yako ambaye ni upendo wa kweli. Wakati unajua kufanya nini? Jambo la kwanza ni kufanya nini?
Kuvumilia,
Kuvumilia. Jambo la pili,
hufadhili.
kufadhili. Kufadhili kusema ni papa? Kusaidia. Donc jambo la kwanza itakayokuonyesha kwamba kwa kweli na Kristo ndani yangu, wakati utakuwa mtu akujua kufanya nini? Kuvumilia. Unajua kufanya nini? Kufadhili. Jambo la tatu,
Upendo hauhusudu.
hausudu. Kiswahili ya nguvu. Hausudu. Hauone wivu. Njoo usudu. Tunakutumania Kiswahili.
Ndiyo.
Haleluya. Aha. Upendo wa kweli hauone wivu. Lakini sasa wapendwa, wivu ndani ya makanisa inatoka wapi? Wivu katikati ya Wakristo inatoka wapi? Una upendo wa kweli ama una upendo wa kweli?
Upendo hautakabari.
Oh. Pale vitu tunakorogana. Upendo utakabari. Papa, kama tunanana unatuambia pale pale mbio mbio. Haleluya. Upendo maana yake hauna mipaka kwa mawazo yangu.
Hautakabari manake inataka kufanana na ile haujichukulii vitu vyake peke yake.
Maana upendo hauna kiburi. Upendo hauna vya kufungana fungana. Upendo ni kuachilia wazi. Aha.
Upendo haujivuni.
Sikia. Na Mungu anapatoka sauti kidogo tu. Unaanza jivuna tu. Batani kama hata nibembeleza sitaimba. Hauna upendo.
Tano, haukosi kuwa na adabu.
Aha. Upendo wa kweli haukose kuwa nini? Haukose kuwa na adabu. Kama unakuwa empoli. Na Bakristo wa mingi wa amani ba empoli. Hata ba papa ba mingi ba empoli, ndani ba Kristo. Na tusho na ba pastor ba mingi nao ni ba empoli. Haleluya. Tunapokuona vile kuna kiburi, hauna Kristo ndani yako, usitudanganye kusema matendo yako ina mbele ya watu imesemaje. Mungu asaidie sana.
Tutashuhudia kwamba uko Mkristo wa kweli, uko na upendo wa kweli kupitia matendo yako ndani ya mataifa.
Hautafuti mambo yake,
Upendo wa kweli hautafuta intérêt. Haleluya. Nono juu nikupende ya zaidi, inabidi kwanza unipatie hiki, ama ukuu wa kabila yangu, ama ukuu wa kikundi yangu, ama ukuu wa ngambo yangu. Hapana, hautafuti intérêt, inakuya tu vile vile tu.
hauoni uchungu,
Hata ungesikia mwenzako anakukwaza, lakini kwa sababu umetawaliwa na Yesu Kristo hautaona uchungu wowote. Utasikia kumchukulia kwa sababu kuna yule ambaye ametuchukulia vyote msalabani, Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba pa tuko hapa?
Ndio.
Baba tuko? Msikorogate mnyumba. Haleluya. Onesha mwenzako sheke yako. Haleluya.
Amen.
Na isikuwe mifundo sana ama mangumi munyumba, juu unasikia mwenzako anakufichika nani, inakuwa ni problem. Haleluya.
Amen.
Upendo wa kweli haufanyi nini? Hauone wivu, unachukuliana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
hauhesabu mabaya,
Hey, we kwanza ukumbuke siku tulipendana mimi na we, ukapita kwanza nje nikakusamee tena, wote unarudilia tena. Asema hauhesabu mabaya. Upendo unavumilia, upendo unasahau, upendo unavutaka vyote. Mungu asaidie sana.
Amen.
Mungu asaidie sana.
Haufurahii udhalimu,
Haleluya. Haleluya. Upendo wa kweli haufurahii wakati mwenzako anakuwa katika shida, ama unaona faiblesse ya mwenzako ndio unaanza ifurahia. Hapana, upendo wa kweli unachukua, unachukuliana. Twende papa.
bali hufurahi pamoja na kweli,
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Upendo wa kweli unafurahi na nini?
Pamoja na kweli.
Na kweli, na hiyo kweli ni Yesu Kristo. Wakati tunakuwa natembea na Yesu ndani yetu, kwa kweli utasikia unakuwa uko na furaha unapomwona mtu yeyote akuwe wa aina gani, unasikia kuna furaha tu.
Huvumilia yote,
Unavumilia kila kitu yote. Napendaka ili andiko kwa sababu haiachaki, nasemaka yote. Donc hakuna ma exception, inavumilia yote.
huamini yote,
Inafanya nini? Inaamini yote. Haleluya.
hutumaini yote,
Hapa ni ba mama mara mingi sasa mnaanza kugomoka. Nasema mimi sikuamini. Hata kuna Fabio mimi sikuna kuamini tu. Haleluya.
Amen.
Lakini upendo wa kweli ndani ya Yesu Kristo, sasa tumekuwa inafanya inaamini vyote, inatumaini yote.
hustahimili yote.
Aha.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akutendee mema.
Amen.
Mungu akumbuke tena maisha yako.
Amen.
Mungu akumbuke jamaa yako.
Amen.
Mungu akumbuke unyumba wako.
Amen.
Mungu afungue tena yote ilikuwa imefungana tena.
Amen. Amen.
Mungu apate upendo wa dhati ndani yako.
Amen.
Mungu tena abomoe misingi, vibambazi na milima ambayo ilikuwa imeleta blockage ndani ya jamaa, ndani ya watoto, ndani ya makanisa. Mungu tena atupatanishe tena, ni mpatanishi wa kweli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hiyo Mungu atuwezeshe na aendelee kutuhifadhi. Tutasoma ama utasoma nyumbani kwa sababu muda wetu umeenda. Unapofika usome, itakusaidia. Na wakati wote unaweza sikia upendo wako unaweza kushuka, soma hiyo andiko katika Zaburi 111. Anzia, iko kidogo sana, ina shairi 10 tu. Zaburi 111, Zaburi 112 na Zaburi 113 itakusaidia. Haleluya. Unaposikia kupungukiwa, soma zaburi hizo na hizo zaburi zitakusaidia. Mungu wa mbinguni atubariki. Amen. Simama tuombe. Simama tuombe. Mungu Baba yetu, Mungu mwenye uwezo na Mungu mamlaka,